E bana, uzuri na mauno ya mtoto wa Kizanzibari Zuhura, mtoto wa Bi Khadija akiwa zake huko London, imekuwa ni story mobu sana. Yako mengi ambayo yamefanyika London, lakini hili hapa limekuwa gumzo kinoma noma. Sema fresh, mi huwa na enjoy kile ambacho wabongo anakifanya. E bana, anatajwa sana Diamond Platnumz kwenye hizi video clip za Zuhura ambazo ametupostia. Utakubaliana na mimi pia kwamba siku baada ya siku Zuchu anazidi kuwa mtamu sana. In short, ana change ile kinoma noma. Wanasema sometime bana, usipokuwa na hela hapo ndipo watu hutokea ujanani, watu hutokea uzeeni kuja ujanani. Yaani washikaji wengi sisi hapa hata gerozi wengi sana, ni inawezekana sasa hivi ndio mmezeeka, ila mkizipata pesa mnarudi ujanani. Eh bana, tumeona wengi kipindi hiyo mama yake na Diamond Platnumz alikuwa mzee, sasa hivi ni kijana kabisa. Yaani hey, wako wengi. Kuna mfano mzuri huwa anapenda kuutumia, just like tafuta picha ama video clip za Joti na Mpoki miaka hiyo wakiwa wazee, lakini sasa hivi ndio wamerudi ujanani. So maisha yako hivyo bana, ni the same pia kwa Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Kitu ambayo mimi inanifurahisha mpaka leo ni vile ambavyo wabongo wanaishi naye. Hapo nyuma wabongo walikuwa wanasema pole sana Nasibu, kwa sababu ni kama umepotea, yani ni kama umekosa binti hivyo wa kudate naye, lakini sasa hivi utakutana na mbongo huyu huyu anasema da, Chibu unafaidi kinoma noma. Sasa afanyeje Nasibu ili aeleweke kwamba anachokifanya hakina faida kwake? Yani mbongo bwana, da, mpe title tu, habari anakuja nayo mwenyewe, yani ile habari kabisa anakuja nayo mwenyewe, lakini wewe cha kufanya mwachie title. So hiyo ndiyo moja kati ya sifa kubwa ambayo mimi naweza nikasema naiona kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Amepewa pole mingi kwa kudeti na Zuchu kwamba amekosa pisi, lakini sasa hivi anapewa pongezi kwamba unafaidi sana braza. E bana, labda hamkujua kwamba binadamu hubadilika. Chibu yuko na pesa mob, so amepambana sana kumfanya Zuchu awe hivyo ambavyo yupo. Wakati Zuhura mtoto wa Bi Khadija anaendelea kupiga mwingi huko London, yani kupitia show yake ambayo alienda kuifanya huko, na ametupromise tu pia kwamba tutegemee yeye kufanya maajabu kupitia O2 Arena pale nchini Uingereza, moja kati ya kumbi kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiitamani sana kufanya performance zao pale. Sasa Zuchu bana hajaacha uchokozi. Wakati uzuri wake akiwa huko nje unaonekana kuongezeka maradufu, ni kama ya London pia imempenda hivi. Hasa kuna video clip fulani hivi kaiposti Zuhura pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akipiga zake mbuno, yani mauno fulani hivi. Bana Zuchu siku hizi wanamuita cha kudeka. Yani wanasema watoto wa Kizenji bali bwana wana vitu vao. Sema sawa, tusifikie huko. Mimi najua watoto wa KTZA wote wako gobomba sana. Ni vile tu ambavyo unaamua wewe kujiweka. Zuchu bwana kaposti hiyo video clip akikata zake mauno, na ni video ambayo mpaka sasa hivi kwenye mitandao zetu huku ndio habari ya town. Kila mtu anazungumzia kwake kupitia viuno hivyo hapo vya mtoto wa Bi Khadija Zuchu. Ni kama mwanzo watu hawakujua kwamba binti yuko na vitu vyake bana. Nimeona pia hata washikaji kutokea London wengi walioposti, walio comment ambao walipata bahati ya kuonana na Zuchu face to face wamekubali kwamba mtoto ni beautiful, lakini pia vile viuno ambavyo Zuchu alikuwa anavimwaga wakati yuko zake misele pale, wabongo siwawezi. Bana washikaji, nikisema nipite na komenti za wanaume hapa tutakesha. Wana wamenyoosha mikono, lakini hapa ndipo Diamond Platnumz anatajwa kufaidi kina manoma. Yaani ukitaka kukutana na zile komenti nyingi kwamba da brother unafaidi sana wewe, basi ni kwenye huu mchongo baada ya Zuchu kuposti hizi mambo. Na si mara ya kwanza, nafikiri mwanzo ni kama Zuchu alikuwa anaficha makucha fulani hivi kwa sababu ishawasoma wabongo, ukiingia kichwa kichwa unaweza kala za uso. Kwa hiyo alikuja mpore, lakini sasa hivi kinachotokea da we Zuchu bana, noma sana, noma sana. Sema freshi, endelea kutunyoosha bwana. Wanasema mtoto wa kike sifa zake ni moja kati ya sifa yake nzuri ni nyonga ile pale iwe inakwenda sawa. That's why pia Chibu anatajwa kufaidi sana humo ndani. Mimi sijui kwa nini mwanamke akiwa anakatakata viuno mwanaume anaonekana anafaidi sana. Inakuwaga ni kitu gani humo ndani? Sababu maswali haya Unaweza ukaulizwa kwamba wewe so many nini, hujui kitu gani bwana? Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. By the way, congratulations kwa mtoto wa Bi Khadija Zuchu kwa kupiga mwingi kwenye show yake huko nje, cause nimeona vibe lilikuwa la kutosha, watu walikuwa wanaimba naye, wana party naye safi, yani unyama mwingi au vipi bwana? Fresh mauno ya kwenda. Diamond Platnumz endelea kufaidi kama wabongo walivyotujuza. Kwa wale ambao wanatoa pole basi si hatujui bwana tutaweka saidi gani. Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Endelea kuitizama Chamarawana, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba, niko hapa pia kukujuza mambo mengine kibao. Dakika 3 tu mimi narudi hapa. See you mwanangu next time.